Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kufuatia sakata la mchezaji wa Simba Sports Club aliyesajiliwa kwa sifa nyingi kuwa na uwezo mkubwa kabisa, Pape Ousmane Sakho, basi Ali Mbaga kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika nasema, ukistaajabu ya Lukosa utakutana na ya Sakho. Sera ya usajili ya klabu ya Simba haizingatii sana ripoti ya kocha. Ina maana kocha anaweza kupendekeza au kumhitaji mchezaji fulani, lakini uongozi ukasajili mchezaji mwingine wa nafasi hiyo hiyo, lakini si yule wa kocha. Huu utaratibu upo Tanzania tu. Hata makocha wengi hushangaa sana, na pengine inaweza kuwa mmoja ya sababu inayozifanya timu zetu kuwa hapa zilipo. Kila klabu inapaswa kuwa na falsafa yake ya uchezaji. Hata kocha anapokuja ataishi hiyo falsafa. Na maanisha klabu itaajiri kocha anayeweza kuishi falsafa hiyo, kisha watakuwa na scouting system, wataalamu ambao watazunguka kuleta wachezaji wanaoendana na falsafa yao. Leo tunaweza kujiuliza, Sakho alisajiliwa kwa pendekezo la kocha yupi? Sawa, ni kijana mwenye kipaji kikubwa sana, lakini kama ni kweli anaachwa kwa sababu ya uzoefu mdogo, waliomsajili hawakuliona hilo? Maswali ni mengi sana mnaweza kuwa nayo, lakini jibu ni moja tu, bado tuna shida kubwa sana kwenye utawala wa vilabu vyetu. Najiulizaga sana, kocha asipofanya vizuri anafukuzwa haraka sana. Kwa nini wasifukuzwe waliosajili? Yaani wanategemea kocha afanye vizuri kwa usajili waliofanya wao? Ni kweli unaweza kuhoji mbona wapo waliofanikiwa, lakini jiulize wamefanikiwa kwa kipindi gani? Utazame ukubwa wa Al Ahly ni wa vipindi? Pale makocha wanasajili wenyewe. Na kama sio hivyo, unadhani Luis angekuwa pale leo? Klabu kubwa inapaswa kuishi ukubwa wake. Mpeni kocha nafasi ya kusajili. Wakati ligi zinachezwa ndio wakati kocha anaangalia anayeweza kukidhi mahitaji yake. Ligi kisha mwenyekiti au katibu anakuja kusajili watu wake. Inashangaza sana. Kuuzwa kwa Chama na Luis kulitokea bila baraka za Gomes. Alipohoji alihakikishwa kuletewa watu wa kazi hasa ambao wanaweza kuziba mapengo yao bila shida. Akaletewa akina Sakho. Sakho na wenzake ni wachezaji wazuri mno, lakini huwezi kuwategemea kufanya maajabu kwenye mechi za maamuzi magumu. Bado wanapitia kipindi cha balehe ya mpira, wana utoto mwingi ndani yake. Binafsi naona Simba kumwacha Sakho iwe engo ya suluhu ya tatizo lao. Klabu zote kubwa makocha ndio wanasajili. Ali Mbaga anamaliza kwa kusema kuwa kwenu wapwa. Ina maana sasa mdondoshe komenti zenu, mtoe maoni yenu juu ya kile ambacho ameweza kukitanabaisha juu ya mapungufu katika kamati ya usajili za Simba Sports Club hapa nchini Tanzania, ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, watetezi msimu 2021 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.